Hebu tuangalie katika utawala huu wa awamu ya tano wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ni kitu gani ambacho wewe unahisi huyu bwana amekifanya na ni kizuri zaidi kwa taifa letu?
Rais amefanya kazi yake, kazi vizuri, amefanya kazi yake. Kazi yake, amejenga mabarabara, amejenga madaraja. Ni kazi yake, anaifanya kazi yake kwa mujibu wa sheria.
Ukisema amefanya kazi yake unamaanisha nini? Yaani ukisema amefanya kazi yake.
Yaani wewe uelewe kwamba hizi pesa anazotumia ni mali ya wananchi. Hizi pesa anazotumia ni mali ya wananchi wa Tanzania. Ndio wanampa zile pesa. Sasa yeye anaweza kufanya hiyo kazi. Zile pesa zinapitishwa bungeni, ni mali ya wananchi. Na wananchi wakiamua kumpa zile pesa, atafanya, atanunua chochote anachoweza.
Vipi katika masuala ya afya, elimu, kwa upande wako unaona vimepiga hatua?
Sisi, sikiliza.
Ndio.
Rais Mwinyi alipiga hatua yake.
Sawa.
Wewe ulikuwa bado mdogo.
Sawa.
Akaja Mkapa akasema mambo yake.
Sawa.
Yako mambo aliyofanya Mkapa. Hawezi kukataa kitu kiko kimefanywa.
Ndio.
Lakini sio tiketi ya kwamba hii ndio inamfanya huyu awe bora zaidi au huyu abakie hapo kwenye nafasi hiyo. Hapana, yeye Rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli kafanya vitu vyake anavyoweza kufanya.
Ndio.
Kama hivyo ameanzisha reli, Standard Gauge kaanzisha.
Ndio, ndio.
Na hiyo aliacha Kikwete.
Ndio.
Akasema hii reli itajengwa na hivi, hakuweza kufanya, yeye amekuja mwingine amefanya. Na hata akitokea upinzani atakuta vitu vingine havijafanywa.
Sawa sawa.
Viko vitu vingi katika nchi hii. Vitu vingi kweli.